Katika pumzi hiyo, mtazamaji, ni kwamba kaunti ya Laikipia ni miongoni mwa zinazokabiliwa na ukame mkubwa, huku takriban watu 200,000 wakihangaika kupata chakula na maji baada ya kupoteza mifugo wao kutokana na ukame unaoshuhudiwa nchini. Na baadhi ya watoto wanakabiliwa na utapiamlo. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anaarifu zaidi.
Miaka nenda miaka rudi, kaunti ya Laikipia imekuwa mojawapo ya kaunti ambazo huathirika sana na ukame. Kwa mujibu wa wakaazi, ni takriban miaka miwili tangu wanyeshewe na tone la mvua, huku maelfu ya mifugo wakiangamia kutokana na makali ya njaa.
Mifugo yangu ng'ombe zimekufa 20 na nilikuwa tu na 21. Hiyo moja imebaki hata saa ni survive, hata sijui kama ata survive. Na mbuzi nilikuwa na mbuzi 100 na sasa nimebakiwa na mbuzi 20. Sasa nimeathirika sana hata mimi pakubwa kwa hii kiangazi.
Ng'ombe inamalizika. Kwesa mimi saa hii penye inasimama hapa yangu inamalizika kutoka ng'ombe 100, saa hii ng'ombe 5 tu ndio inatembea saa hii, hata inawasha huko mahali sisi inatoka ng'ombe 5 tu ndio inatembea saa hii, na iko watoto ya shule.
Miezi miwili iliyopita, serikali ya kaunti ya Laikipia ilitenga shilingi milioni 20 kutoka kwa bajeti ya kaunti kwa muda wa miezi 6 ijayo ili kushughulikia athari za ukame unaoshuhudiwa kwa sasa katika eneo hilo. Hapo jana, zaidi ya watu 3,000 kutoka jamii ya Musul walinufaika na chakula cha msaada kutoka kwa hifadhi la wanyamapori ya Naibunga Central Unit.
Ni shukurani sana kwa mambo ya hii chakula. Jilali imekuwa kwa muda mrefu sasa, hii ni mwaka tunashika mwaka wa 4 sasa, tumemaliza 3 ikuwa na jilali.
Sisi kama Conservancy tumekaa na tukaona ni muhimu at least watafutie chakula kwa sababu ya kiangazi. Naona kiangazi imewaathiri sana, wanyama wamekufa, karibu 90% ya wanyama yao zimekufa, na tukaona ni mzuri at least kwa sababu kuna kuanga na project ya carbon wanapatanga pesa, na tukatumia milioni 4 kuwanunulia hii chakula, na unapoangalia imesaidia households 3,000, na kila household tunapatia kila mama kilo 10 ya unga, kilo 10 ya mahindi, kilo 4 ya mchele, kilo 5 ya maharagwe na lita 1 ya mafuta.
Kulingana na ripoti za hivi punde, Wakenya zaidi ya milioni 4.3 wanakabiliwa na baa la njaa. Margaret Kimathi, NTV.